Kutoka Embu, wakurugenzi wa viwanda vya majani chai wametoa wito kwa wenzao ambao waling'olewa mamlakani mwaka uliopita kufuatia mageuzi ya serikali waache kuingilia usimamizi wa sekta majani chai.
Ningetaka kuwaambia hatuna woga na wao kurudi kwa ofisi, na wasidhani mambo ya kurudi kwa ofisi ama ya kuendelesha factory zetu za KTDA ni kama kumanage their homes.
Matamshi hayo yanatolewa baada ya mkutano kufanyika huko Murang'a ambapo wakurugenzi wa zamani walitishia kuvamia viwanda vya majani chai kote nchini wakidai wakurugenzi wa sasa wako afisini kinyume na sheria.
Mbeleni kuna wakati walikuwa wamerudi na walirudi na wakanywa chai. Hata Jumatatu ijayo ningetaka kuwaambia ya kwamba hii inakunja watakula mpaka chapo.
Hivi majuzi wakurugenzi wa zamani wakiongozwa na mwenyekiti wa zamani Peter Kanyago walifanya jaribio la kuvamia afisi kuu ya KTDA mjini Nairobi na baadhi ya viwanda humu nchini, lakini juhudi zao zikazimwa.
Ningetaka kuwaambia saa hizi kama wanataka kurudi kuongoza, wacha uongozi uitishwe, tusimame na wao, mkulima atoe uamuzi, ajue ni wao wataingia ama ni sisi tutaingia.
Wakiongozwa na mwanachama wa bodi ya shirika la ustawishaji majani chai nchini KTDA Enos Njeru, ambaye pia anawakilisha eneo la Embu, wakurugenzi wa sasa wanawahimiza wakurugenzi wa zamani wakome kutatiza shughuli katika sekta ya majani chai ambayo imeanza kufufuka kutokana na usimamizi mbaya wa ufisadi.
Yale mambo tumefanyia wakulima kwa kuwa uongozini mwaka mmoja tu na miezi kidogo ni mingi kuliko yale yamefanywa na hao viongozi zaidi ya miaka 20.
Njeru alisema katika kipindi cha mwaka mmoja ambapo wakurugenzi wa sasa wamekuwa afisini, wakulima wamefurahia malipo ambayo yamekuwa yakitolewa kwa wakati ufaao.
Mkulima tunampea pesa yake bila kumkarishia. Akifunga mwaka tu hivi tarehe 5 mkulima ako na pesa. Wakulima wakitaka pesa rahisi kwa Green Feather tulitoa from 21 to 80%.
Mwenyekiti wa kiwanda cha majani chai cha Muungani, Mwenje Njeru, amesema hakuna vitisho vyovyote ambavyo vitatatiza juhudi zao za kuimarisha maisha ya wakulima na kuwawezesha kuimarisha viwango vya zao la majani chai ili kuuzwa katika nchi za nje.
Hii mamlaka haichukuliwi, hii unachaguliwa na wakulima. So wasingojee hata hiyo Monday, wakunje leo.
Wakati huo huo, mikutano ya kila mwaka ya kanda za Nyamira na Kisii itaanza tarehe 28 mwezi huu hadi tarehe 8 mwezi Disemba mwaka huu kueleza wakulima mafanikio ya usimamizi wa sasa na pia kuidhinisha marekebisho ya sheria za usimamizi wa viwanda kuambatana na marekebisho ya sheria za maelewano na usimamizi wa mwaka 2015. Faith Mweni, Undugu TV.